Mabaunsa Yanga wanapiga watu, na ndio maana jana ilivyotokea sintofahamu, Ally Kamwe akasema kaka, tusamee.
Eh.
Umeelewa? Lakini si kwa sababu sio mashabiki wagomvi, sio watu watata, tunapenda mpira kuliko vitu vingine. Umeelewa? Tunawasamehe. Tumesema tukio la jana lililotokea, tumewasamehe wana Yanga wote.
Nyie ndio maana mashabiki bora mnasamehe.
Si tumepewa tuzo?
Eh.
Wewe ushawahi kushuhudia vitu muhimu vinaletwa na CAF hapa? Sasa nikwambie, kama mtu hajataka kuiheshimu Simba na uongozi wa Simba, ajifunze kupitia haya. Taifa la Tanzania lilikuwa halijawahi kushuhudia mashindano yote makubwa yanafanyika kwenye taifa la Tanzania. Sijui unanielewa eh?
Nakuelewa.
Lakini mashindano kwa mara ya kwanza EFL yanazinduliwa kwenye bara la Afrika. Uzinduzi wake ulifanyika wapi?
Hapa na watu wa heshima, sio uzinduzi tu.
Sijui unanielewa eh?
Nakuelewa.
Arsene Wenger kukanyaga kwenye ardhi ya Tanzania kwa mara ya kwanza, kocha wangu bora, meneja bora wa Arsenal. Unajua ni bahati kupata timu inaitwa Arsenal na kocha ni Arsenal. Sijui unanielewa eh?
Nakuelewa.
Sasa ni mara ya kwanza amekanyaga kwenye ardhi ya Tanzania. Hii ni mara ya kwanza amekuja kuliheshimisha taifa la Tanzania. Dunia iliangalia hapa. Lakini achana na huyo Collina. Umenipata eh?
Nimekupata.
Ni mwamuzi bora kuwahi kutokea duniani. Amehudhuria hapa kwa mara ya kwanza, amekanyaga kwa ardhi ya Tanzania kuja kuiangalia Simba. Rais wa FIFA. Umenipata eh?
Nakupata vizuri.
Kwa hiyo hapo kuna kocha, kuna mwamuzi, kuna mwenye mpira wake duniani.
Kuwepo.
Umenipata eh? Hivi vitu havijaletwa kwa bahati mbaya, vimeletwa kwa sababu Mo ameamua kuwekeza Simba. Simba imeamua kufanya makubwa Afrika. Afrika imeamua kuipokea Simba, na ndio maana saizi unakuta tunapewa adhabu ya mechi moja.
Ah.
Na hii mechi nakuhakikishia, ingekuwa Simba haijafuzu kutoka hatua ya makundi, sijui unanielewa, haijafuzu kule tulikwenda Bravo labda ametubana, si hatuwezi kupewa adhabu, sijui unanielewa eh?
Eh. Mm. Eh. Mm. Mm. Eh. Kwa hiyo hapo amefanya kama kuwapoza tu.
Tunge sasa si watu wapiga kelele, Simba mbona amevuja viti, efa ya fujo, wakaamua haya tunawapa adhabu.
Eh. Eh. Mm.
Mechi yenyewe ya kawaida, mechi ambayo haina faida, adhabu yake imeisha leo, adhabu imeisha leo. Wana Simba mlozunguka umati, robo finali tunaenda kuanzia ugenini, tunatoa sare au tunamfumua mtu. Hii mimi nakuhakikishia
Na mnakuwa mna uchu pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa kujaa kwa wingi.
sio uchu tu.
Eh.
Unasema tuna uchu?
Eh.
Sisi hatunaga uchu, sisi kawaida yetu kujaza ule uwanja. Umenielewa?
Mm.
Sijui unanielewa?
Kuelewa.
Wenye uchu ni hao wa kuingizwa bure.
Wa kuingizwa wakina nani hao?
Bure. Utopwax. Wenye uchu wanaingizwa bure. Sisi ni kawaida yetu kupenda mpira na kwenda uwanjani kwenye dimba la Mkapa kuujaza ule uwanja. Ule uwanja watoto wa 2000 pia hawajui.
Ah.
Narudia tena.
Eh.
Kula chuma hiki. Mwaka 2003 tulia Mo. Taliquest tena. Hizo zipo tu. Mwaka 2003 yule pia anaitwa Mo, kakaangu anaitwa Mo.
Ah. Ah.
Acha kuangusha simu. Yule anaitwa Mo.
Eh.
Mwaka 2003 golikipa Juma Kaseja, sentafu ni Boniface Pawasa. Sawa eh? Sijui unanielewa?
Nakuelewa lakini
Tunawafumua Zamalek nyumbani kwao, tuliwatia lana. Sisi kwanza tu kawaida yetu tukimtoa mtu kwenye mashindano tunamtia na lana.
nampoteza kabisa.
Tulimuondoa Zamalek tukampoteza. Saizi unajua aliyopotea?
Mm. Sijajua, tupe kodi.
Mwaka jana tulimnyima Wydad Casablanca kwenda hatua ya robo fainali, tukamkanda hapa kwa Mkapa.
Mm.
Sijui unanielewa? Mwaka huu Wydad alishiriki mashindano.
Kapotea.
Napotea eh?
Mm.
Sasa hii mwaka 2003 tumewatoa Zamalek tunarudi.
Mm.
Mimi nina umri wa utu uzima.
Mm.
Yaani kama demu natongoza na kwanyua.
Ah.
Mwaka 2003. Yaani kawaida tu. Sijui unanielewa eh?
Kijana machachari.
Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo nipo pale Tazara nashuhudia tukio. Mashabiki walikufa, Mkapa alishangaa, anatoka na safari zake. Mheshimiwa hayati anauliza, hawa mashabiki hawa watu wa Tanzania wamekuja kunipokea mimi? Umenipata eh?
Mm.
Anajibiwa na kielele wake. Rais lazima uwe na kielele.
Chawa.
Chawa.
Mm.
Ukimwita chawa unamkosea, taifa litakufunga. Mimi sijasema.
Si umesema wakili?
Ah!
Wewe wakili ushasema mimi nifanyaje?
Ndio maana anazijua sheria, sio chawa, anaitwa kielele wa kumpoza rais. Kama gari inadunda kwenye tuta hapo anaambiwa tulia rais, kawaida. Sijui unanielewa? Hawa wamekuja kunipokea mimi, anawaambia hapana.
Nakuelewa.
Simba imeshinda Uarabuni. Hawa wamekuja kuwapokea Simba. Tulikuwa tunaning'inia kwenye lori. Sijui umenielewa eh? Mashabiki walinasa kwenye nyaya za umeme kama watatu hivi walikufa. Sawa eh? Simba imewaondoa Zamaleki. Mkapa anasema kumbe Watanzania wanapenda mpira namna hii. Lazima niwajengee uwanja. Tusingeupata ule uwanja watu 60,000 bila Simba wewe. Simba imeleta maendeleo yote ya mpira kwenye hii nchi. Anayeleta ujeuri, nakupa homework nyingine.
Nipe homework.
Tafuta timu zote kubwa barani Afrika. Kama kuna timu inakaa pembezoni mwa mji,
Kama kuna timu
inakaa pembezoni vibonde, bondeni bondeni wapi? Sio timu kubwa afu inaenda kuishi visokweni. Unajua Arsenal wako jijini London. Klabu yangu bora hii pendwa.
Yeah.
Sijui umeelewa?
Nakuelewa.
Wako jijini Wewe kama mkubwa unaendaje kukaa huko visokweni?
London.
Yaani ili ufanye sherehe yako lazima upite Msimbazi.
Na nyinyi si mnapita kwao?
Wewe frame milioni 7 pale sasa hivi. Tunapita kwao tunafuata nini? Wauza kahawa kule? Yaani si twende tukapite kwa wauza kahawa tunafuata nini?
Kwa ile jengo la kahawa.
Jengo utopolo. Wauza kahawa mtupu ndo wanapanga pale. Sijui unanielewa? Tunafuata nini? Pale Msimbazi kunafanya biashara, mwendo kasi unapita. Sijui unanipata eh?
Wasema ile jengo sio leo la Sunderland.
La Sanda?
Sunderland pale.
Kwa hiyo kama la Sunderland si mnyama.
Si mzabuni wa jezi tu.
Mimi sitaki kukubishia, sitaki kukupa faida kwa sababu nikikubishia mimi najua zaidi ya unavyojua. Ila kwa sababu umesema wanasema jengo la Sunderland.
La Sunderland eh.
Ili tuue hoja, Sunderland si mnyama. Mnyama yoyote ambaye uko hapa, lile jengo la kwako. Jengo la Simba la mwana Simba yoyote. Kwa hiyo kama Sunderland ni mwana Simba, jengo lake.
Ruksa.
Sijui umenielewa eh? Kwa hiyo ndio maana pale frame milioni 7 mwakani tunapandisha inaenda milioni 10. Sijui umenipata eh? Ila sasa huku unapandisha kodi, unampangisha nani?
Upande wa pili.
Si ndio maana yake? Sasa hapo ndio utajua mwenye akili na asiyekuwa na akili. Utopwaksi watabaki kuwa wa mwisho, na ndio maana laana inawatafuna, wanaua sana viumbe hai pale. Mafuriko yote yakitokea pale ni sehemu ya viumbe hai.
Kusurvive.
Mwata utawakuta pale, ndubu utawakuta pale, chula utawakuta pale. Wewe unaenda kujaza kifusi, unawafukia wale wadudu. Unategemea neema ya Mungu utaipata wapi?
Ah, ndio maana anafanya vibaya.
Utafanyaje vizuri wakati unawakandamiza viumbe wa Mungu? Sijui umenipata eh?
Nakupata.
Lile ni eneo maalum limewekwa pale kwa sababu ya viumbe wasiojiweza wajitafutie riziki zao, kwamba chula akiwa pale akija panzi amkamate. Wewe unaenda unachukua yule chula unamfukia na kifusi, alafu unataka mafanikio. Sijui unanielewa eh?
Nakuelewa wakili.
Hauwezi kupiga hatua bila ya kuheshimu viumbe hai. Wataendelea kusugua. Na mimi binafsi nisiwe mnafiki. Naomba Yanga waendelee kuwa hivi hivi, makapuku wa kutupwa.
Nani?
Kwanza kama Mungu unanisikia, Yanga washushe daraja.
Yanga?
Mimi sio mnafiki. Eti oi, eti mwana Simba uko hapa unasema oh, tuende kimataifa, kimataifa hakuna dhambi, tuwaombee wote wafanye vizuri. Mimi unafiki huo sina. Sijawahi kuwa mnafiki. Mimi na Yanga hata akicheza na kuku, naomba kuku ashinde. Yaani ndio ni nakwambia. Kwa nini nisiseme ukweli? Nisiseme ukweli?
Sasa Yanga na kuku kweli.
Hata akicheza na miti ambao, naomba miti ishinde. Mimi nina roho mbaya kuichukia Yanga kuliko mwana Simba mwingine yoyote. Sijawahi kuipenda na sitokaa niipende. Hata kusubutu kuwa na kitu cha njano nyumbani kwangu ni dhambi.
Una najisi.
Maiki yako yenyewe inanikera.
Shukrani basi.
Sasa.